Ako ndani.
Ndani wapi?
Wananchi nilikuwa Kirinyaga huko Mwea,
Uhuru Kenyatta ako ndani.
Si Matiang'i ni project ya Uhuru.
hakuna mtu anataka Ruto wewe.
Nimeuliza tu swali Ken, eh?
Yes. Yes.
Kidogo tu. Mount Kenya wote wametoka nini?
Raia mashinani ametoka.
Kwa Ruto.
Wanataka kukula wenye wamebaki.
Mtu anataka mashinani, mashinani.
Raia huu ni Kikuyu huyu. Huu ni Kikuyu.
Wacha hapa Kanairo.
Wenye wanabaki
Tunauliza hivi.
Huyu ni Kikuyu.
Mashinani kule.
wanataka kukula.
Najua.
Huyu ni Kikuyu na ako na Ruto.
Tunauliza hivi. Tunauliza hivi.
Wenye wamebaki kwa Ruto ni wezi.
Yeye ako kwa serikali, sio?
Yes. Yes.
Lakini enda mashinani kule.
Kwa hivyo Wakikuyu wachache wako na Ruto.
Sikiza.
Hiyo ndio point ya huyu jamaa.
Ona, wala akikuwa amebaki ni wezi.
Kirinyaga, Mount Kenya, Kirinyaga, hii Kirinyaga. Unajua Kirinyaga?
Ni wezi.
Wenye wamebaki ni wezi.
Na nani mwenye Ni wezi. Wenye wamebaki kwa Ruto ni wezi.
Kuna mwenye si mwizi.
No, sasa comedy imeisha, eh?
Nani hapa Kenya mwenye si mwizi?
Yes.
Nataka tuongee fact.
Aya, sasa ni yes.
Kila mtu wote Mount Kenya ametoka.
Vile walikuwa wanamtaka 2022 saa hii.
Aya, tumerudi kwa siasa.
Sikiza.
Tunarudi kwa siasa sasa.
Sikiza.
Yes.
Mount Kenya yote imetoka.
Haijatoka.
Okay, 100% yenye Ruto alipata pale, Ruto
Si yote.
Hatapata.
alipata 4.4, si ndio?
Hawezi pata saa hii. Akiangalia tukienda 40.
Hatapata.
Yes.
Sikatai hajapata.
Hawezi pata huko hata kitu.
Lakini atapata percent gani according to you?
20, hata less than 20.
Very good. 20 ya Mount Kenya ni ngapi?
20%. Wacha tutumie 20 hiyo sasa
Embu yote, Kikuyu
Chukua
umesema 20.
Yes.
yote huko hakuna mtu anataka mambo ya UDA bwana.
hiyo 4.4
20
Mbona saa hii hawezi ingia Mount Kenya huyo Ruto?
times 20 divided by 100 tutapata. Hiyo ni kitu
Ni ngapi?
Ni ngapi?
around 800,000.
800.
800,000.
Very good.
Kiingia huko atangoka mawe.
Hata unajua hata nilikuwa nataka kuweka ngapi? 500. So hata
500.
Wa mashinani hapa
umeongezea.
Kwa hivyo umeongezea.
Jacaranda watembeangi. Hawa watu watembeangi waende mahali hata.
Si ni kweli? Ile kitu Musalia alifanyiwa ni the same Gachagua alifanyiwa 2020. Kuvunja chama asikuwe na bargaining power, ile kitu Kenya aliongezea.
Aende saa hii aende Embu.
Aya, Chalo, Chalo. Sikia hii point. Sikia, oya, sikia hii point.
Tunyamaze kidogo hapa, tuko kwa bunge hapa.
Unaona?
Point number 1, mbunge mwenzangu, point number 1, nataka niwaambie. Mwenye ako na calculator toe. Nataka niongee fact kama uko na calculator. Nataka tujue hivi, Ruto akisimama, akisapotiwa, wacha nikupee.
Si ulete hii simu yako kama ni ya mkopa ama imezimwa.
Umejua sisi wanasiasa kitambo ndio nilikuwa natembea na M-Kopa kwa sababu unaweza shikwa saa yote na DCI.
Katululu.
Kwa hivyo akushika yeye pia aende hasara ya kulipia simu. Usitembeage na simu yenye umelipa yote. Sasa hii naye anaweza tembea na simu yenye nimelipa yote kwa sababu niko na Ruto. Sasa hii ukinishika Ruto ndio inakuja kunitoa. Point number 1.
Nilikuwa namalizia Ken, eh? Okay, nilikuwa nasema hivi.
Malizia. Alafu kuna hesabu nataka kupiga hapa.
Weka hii simu isiende.
Hii kitu Musalia Mudavadi alifanyiwa, the same tu tulifanyiwa na Ruto wapi?
Weka tu.
Wakati wa uchaguzi.
Wakati wa Jubilee. Unavunja chama yako, unaingia chama yenyewe.
Ya wenyewe.
Una mezo.
Sasa Musalia Mudavadi kwa hiyo UDA ni nani?
Unamalizwa. Si mtu.
Yeye ako tu robot,
Deputy.
Is a member.
robot.
Sasa member.
Sema hata kumuita robot, sema he is a member.
A member.
Just like you
Ile chama yake.
Third member, yeye ni member namba 3.
na mwingine. Si ni kweli? So nataka nikuulize, nataka niulize Waluhya hapa. Kuna Musalia Mudavadi, kuna Weta na kuna nani mwingine?
Weta.
Raila Amolo Odinga.
Watatu.
Hesabu Waluhya.
Ni kweli?
Wycliffe Oparanya.
Kuna haka ka mtu karao miaka.
Nataka hao watatu.
Oparanya.
Na Oparanya. Sasa nataka uasimu. Oparanya atatoka kwa serikali, aende akatafuta kule ingine arudi kwa serikali.
Hey. Hey. Hey.
Na arudi kwa serikali.
Hey.
Lakini
Hey. Wacha lakini.
Lakini nataka unijibu hiyo.
si watu washamaliza
Atatoka.
Mheshimiwa, mheshimiwa.
si washamaliza kazi yao.
Achama gani?
Si alikuwa gavana term mbili.
Mheshimiwa, mheshimiwa,
Si ashamaliza kazi yake.
Na Joho.
mheshimiwa, mheshimiwa.
Si bado ashamaliza kazi yake.
Nataka tufanye hivi.
Jo.
Nani mulika?
Umemuuliza jibu
Mheshimiwa.
Eh?
umekuuliza.
Aya, nani? Kidogo.
Ananiuliza kama anatoka.